Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena wewe nyumbani mwake jioni hii ya leo, jioni muhimu ya kujifunza na kujimarisha maisha yetu katika wokovu tuliopokea. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Luka Mtakatifu. Bado tunakaza mwendo kumgoja Bwana kwa uaminifu, kila mmoja kwa upande wake akijizatiti kuhakikisha kwamba kila siku anaongezeka katika imani na kukua kumfikia Kristo Yesu katika maisha ya maeneo yake yote. Mungu ana haja nawe kukua, kuongezeka kila siku kwa sababu ya hitaji kubwa lililoko ulimwenguni. Wakati tulio nao ni wakati ambapo wengi wale ambao wanafahamu, wanamcha Mungu, wanaongeza bidii, lakini pia ni wakati ambapo wengi wanashuka kiroho na kupoteza mwendo waliokuwa nao mwanzo. Lakini maandiko matakatifu yanatuhimiza mno kuongezeka kila itwapo leo, kukua na kuimarika, alafu kuwa vyombo vya Mungu, lakini pia kuwa udhihirisho wa Mungu duniani, kumwonyesha Yesu Kristo kwa maisha ya kila siku katika matendo na mwenendo na kila jambo, Yesu aonekane ulimwenguni. Na huo ndio ulikuwa mzigo na utume wake Yesu Kristo, kumdhihirisha Baba ulimwenguni kwa ulimwengu, ulimwengu upate kumjua Mungu Baba na anayotaka na yale ambayo hataki. Kwa Yesu Kristo kwa muda mwingi alifundisha sana ili kila mmoja aelewe, alafu kishaelewa afanye kwa bidii, ajitume, ajisimamie, azae matunda. Wakati Yohana Mbatizaji anahubiri, umati wa watu ulimfuata kubatizwa. Yohana alizungumza neno moja, alisema, ni nani aliyewaonya kuiepa hasira inayokuja? Zaeni matunda yapasayo toba, wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu. Wazae matunda, matunda ya kutubu kwao. Na hayo matunda ndio ambayo Mungu anadai sasa kwa kila aliyeokoka, matunda ya wokovu. Anazaa nini? Sio ile tu ya kuja kanisani, lakini anazaa nini? Ananufaisha nini ufalme wa Mungu? Anaongezekaje? Anabadilikaje? Anazaa nini? Mungu anachuma nini kwake? Hicho ndicho kikubwa na ndiyo matakwa ya Mungu. Ukitembea huko na huko, ukisikia maneno ya waliokoka, wakati mwingine unaweza kushangaa kwamba labda wokovu unaanza sasa, kwa sababu ya udhaifu mwingi wa watu wanaosema wameokoka na upungufu wa mambo mengi na jinsi ambavyo kazi ya Mungu inalala wakati ambapo ilitazamiwa ifanywe kwa bidii na kwa nguvu na kwa wakati. Unaweza kushangaa watu wanavyoanza kupuuza juhudi zao na kutokujali ibada au kumcha Mungu. Wanaanza kumchukua Mungu kama kitu cha kawaida, kama shughuli za kawaida. Ile hofu ya Mungu wengi imepotea, jambo ambalo ni huzuni, lakini pia linadhihirisha mwisho. Maandiko yanazungumza kwamba mwisho, wakati Yesu amekaribia sana, imani za wengi zitapoa. Ule msimamo, juhudi, uaminifu, ukweli wa moyo wengi utapoa. Watakuwemo makanisani, lakini sio watu wa kanisa la Yesu Kristo.
Ni wa kanisa la dunia, wanaume kwa wanawake, vijana kwa wasichana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo hilo ni jambo la kujilinda, jambo ambalo la kujiokoa, kujiponya na kuanza bidii. Nataka kuzungumza juu ya imani isiyotindika. Imani isiyotindika. Natamani kuona mtu ambaye anamcha Mungu, imani haitindiki, lakini pia anazaa matunda. Ana faida katika ulimwengu wa roho, katika ufalme wa Mungu ana faida. Tunaziona nguvu za Mungu juu yake, utendaji, akimshinda shetani kabisa. Ibilisi anawazimisha wengi leo, wachache wanamshinda shetani, hawazimiki, hawatetereki, lakini wengi wanatetereka na nguvu ambayo shetani anajaribu kuimwaga kinyume na mkusudi la Yesu Kristo juu ya kanisa lake takatifu. Yesu anazungumza juu ya kanisa lake takatifu lenye nguvu juu ya shetani na ulimwengu. Mathayo, Luka sura 22. Luka 22. Luka 22. Tunatamani kuona kabisa uamsho katika maisha ya Mkristo mmoja mmoja, uamsho, kila mmoja akifufuka, akifanya mambo yanayopaswa kufanya mtu aliyeokoka. Katika Luka 22 mstari wa 31 na 32, Yesu alizungumza maneno haya. Akasema, Simoni, Simoni, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Shetani amewataka. Shetani ana shauku. Shetani anatamani. Shetani ana mpango, ana makusudi kuwapepeta. Andiko hili nimezungumza mara nyingi, lakini Roho Mtakatifu anazungumza sana kwa sababu ni wakati wa wengi kupepetwa, kupimwa imani. Zimesimamaje? Ni imani ya Mungu kweli au ni imani ya kidini isiyo na nguvu za Mungu, isiyoweza kuenda au kutenda chochote? Anasema shetani amewataka. Hii ni shauku ya shetani kumtaka aliyokoka, kumpepeta, kumsukasuka, kumyumbisha yumbisha, kumsonga songa, kumwandama, kuhakikisha anaacha wokovu. Hilo ndio kusudi la shetani, na hilo ndio lazima mtu aliokoka ajue kwamba anaishi katika ulimwengu ambao Ibilisi anataka mapenzi yake yatimizwe, sio ya Mungu. Na hapo anapaswa kusimama vipi? Lakini kauli ya Mungu iko pale pale kwamba kanisa la Kristo hata shetani angelisukasuka imani yake au halitashindwa na shetani. Kwa kama tunaona watu wengine kushindwa, kupoteza imani, kupoteza msimamo, kupoteza mwelekeo, ni wale ambao hakukusudiwa uzima. Lakini aliyekusudiwa uzima, wakati majaribu inapokuwa mengi, ndipo anapozidi kusonga mbele kuliko wakati mwingine, ndipo anazidi kuongeza kasi, na ndipo anapoonyesha matunda ya wokovu. Maana wokovu unajulikana wakati wa msukosuko, sio wakati wa raha. Wakati wa kusukosukwa ndipo unajulikana huu ndio wokovu. Lakini unaoyeyuka wakati wa msukosuko, huo sio wokovu. Wokovu umeshinda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wokovu ni nguvu ya Mungu iliyoshinda juu ya shetani na mambo yake. Lazima mtu ashinde, na lazima audhihirishe ushindi, na lazima amuonyeshe Kristo aliyeshinda, Yesu aliyetukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kitu cha muhimu. Mstari wa 32 anasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, imani yako isishuke, imani yako isidhoofike, imani yako isipungue. Yesu anasema amemwombea Simon Petro, anasema nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako, waimarishe. Hiyo ndio kazi ya mtu aliokoka, akijiimarisha awaimarishe na wengine, akisimama awasimamishe na wengine, akijitegemea awategemeze na wengine, akishinda awajalie kushinda na wengine, awawezeshe wengine kushinda, aonyeshe ushindi, aonyeshe nguvu za Mungu zikitembea katika maisha yake, katika mapingamizi yote. Tuko pamoja? Ushindi wa mwamini unategemea jinsi alivyo au anavyojizatiti katika imani. Jinsi alivyo au anavyojizatiti katika imani hutegemea jinsi anavyoshughulikia imani yake, kuitunza, kuimarisha kila siku, kuhakikisha inakuwa imara, inakuwa thabiti. Maandiko yanazungumza mengi kuhusu uimara na uthabiti wa imani. Inazungumza juu ya kukesha, inazungumza juu ya kuwa tayari. Naona yote yanazungumza juu ya kusimama imara kwa ajili ya kushinda. Katika Efeso 6 nafikiri mstari wa 18 unasema, baada ya kuvaa silaha kusimama. Kusimama, basi simameni mkiwa thabiti katika imani. Kuvaa, kujizatiti, kujivalia nguvu za Mungu ili uweze kuweza kutenda mapenzi ya Mungu. Usipokuwa imara huwezi kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu shetani huzuia mapenzi ya Mungu yasitimizwe duniani. Kusiweko na wokovu, kusiweko na ushindi juu ya dhambi, kusiweko na ushindi juu ya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu izorote, ishindwe. Tuko pamoja? Ndio mapenzi ya shetani. Lakini mapenzi ya Mungu ni kwamba ufalme wako uzidi kuenea na kukua na kuongezeka, na wengi waingie katika ufalme wa Mungu, lakini pia waweze kujenga ufalme wa Mungu, kuimarisha. Yesu alizungumza juu ya mwili wake kukamilika, uwe kamili, au jengo lake liwe kamili, liwe hekalu takatifu katika Roho. Kwa hiyo inategemea umesimamaje katika wokovu, unajichocheaje, unagunduaje kwamba hapa haifai na hapa inafaa. Kuishi kwa namna hii sio kwa mtu wa Mungu, na kuishi kwa namna hii ndio kwa mtu wa Mungu. Wajibu wako unajuaje? Ni wajibu gani katika Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na wajibikaje kushiriki katika ushirika wa Mungu, kujenga ufalme wa Mungu na kuthibitisha. Ufalme wa Mungu ni utawala wa watu wa Mungu waliokolewa.
Sisi ndio utawala wa Mungu, ndio ufalme wa Mungu. Sasa katika ufalme wa Mungu ukoje imara ufalme huo? Unatikiswa na shetani au ufalme unamtikisa shetani? Unamwogopa shetani au unamwogopesha shetani? Unamdhibiti shetani au ufalme unadhibitiwa na shetani? Unaongezeka ufalme wa Mungu au unadidimia? Bwana Yesu asifiwe sana. Unapanuka au unasinyaa? Maandiko yanazungumza juu ya Yesu kujaza ufalme wa Mungu wote. Alizungumza wakati Daniel anaona unabii juu ya ile sanamu ya Nebukadreza. Anasema ile sanamu ilikuwa sana, alafu ilikuwa inang'aa mno. Lakini ghafla likatokea jiwe juu ya mlima, jiwe likaipiga ile sanamu kutoka chini, ikavunjika vunjika vipande vipande. Alafu ukaja upepo ukavipeperusha vyote vile vipande. Alafu lile jiwe likakua likaijaza dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo huyu nabii anazungumza juu ya ufalme wa Yesu Kristo, kuangushwa kwa ufalme wa shetani na kusimamisha ufalme wa Mungu na kuukuza mpaka kujaa dunia yote ambayo shetani alikuwa anaikalia. Sasa ufalme wa Mungu kae, uitawale, uifunike dunia nzima. Sasa ndicho alichokiona. Zile falme zingine zikasambaratishwa, alafu vipande vipande vikapeperushwa na upepo. Sasa lile jiwe lililopiga linamwakilisha Yesu Kristo, kupiga falme za dunia, alafu baki ufalme wake wenyewe, na ule ufalme ukue na kuijaza dunia yote, shetani akose nafasi kabisa. Sasa kazi hii ni ya ufalme wa Mungu kutendeka. Wana wa ufalme wanajizatitije? Wakristo wanaokoka wanasimamaje katika nafasi zao, kila mmoja kuhakikisha Ibilisi anakosa nafasi katika eneo lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Waebrania sura ya 11 tunasoma habari za watakatifu. Waebrania sura ya 11 mstari wa 24. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima, sikia, ukienda taratibu kwa maandiko hayo utaona, utajifunza kitu. Akiwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, maana ametambua, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Musa alizaliwa katika jumba, alikulia katika jumba la kifalme. Lakini alipokuwa akawa mtu mzima akapambanua, kuonyesha na kuwa, akapambanua kwamba mimi sio Misri, mimi ni Mwebrania. Na ndugu zangu Waebrania wanaoteswa hawa ndio ndugu zangu. Akaamua kushikamana na ndugu zake, pamoja kwamba ndugu zake walikuwa katika mateso, mazingira ya mateso. Akakataa kukaa kwenye starehe kama mtoto wa mfalme. Akasema hapana, sio maisha hayo yanayonifaa mimi. Maisha yanayonifaa mimi ni ya kushikamana na wana wa Ebrania. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wakaziacha anasa hapo na starehe. Unaweza kuona maamuzi ya mtu wa kiroho. Hawezi kukimbilia anasa na starehe akapoteza wokovu wake. Anaweza kutambua uthamani wa kipi na kipi akatofautisha, alafu akachukua maamuzi ya dhati kushikilia kile ambacho ni kinafaa. Naendelea. Anasema akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akahesabu ya kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkuu kuliko hazina za Misri, kwa kuwa aliyatazamia hayo malipo. Kushutumiwa, kudhalilishwa kwa sababu ya haki, kwa sababu ya kumcha Mungu, aliona ni afadhali. Sisi wakati mwingine ukishutumiwa, ukidhalilishwa, nasema haya ni maisha gani haya? Lakini huyu aliona matokeo ya udhalilishaji yanatokana na vile wanavyomcha Mungu. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amwonaye yeye asionekana. Alivumilia kama amwonaye yeye asionekana, yani Mungu. Aliona moyoni mwake, alimuona Mungu moyoni mwake. Mungu asionekana kwa macho, lakini alimuona kwa macho ya rohoni. Kwa akastahimili mateso, akastahimili shida kwa ajili ya Mungu. Hicho ni kipimo cha mtu wa Mungu, jinsi anavyokuwa kiroho na kuwa na uwezo wa kutembea na Mungu wakati wa tabu, wakati wa dhiki. Anasema kwa imani alifanya Pasaka na kule kunyunyizwa damu, ili yule mwenye kuangamiza wazaliwa wa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani wakapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Wamisri walipojaribu kufanya hivyo wakatoswa au wakazama. Kwa imani kuta za Yeriko zikaanguka zilipokwisha kuzungukwa siku 7. Kwa imani Rahabu yule kahaba hakuangamia pamoja na hao walioasi, kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi kwa amani. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingetosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson, Yefta na Daudi, Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Kwa imani, anazungumza kwa imani, kwa imani, kwa imani. Na pale tumesoma Yesu anasema, Petro, nimekuombea imani yako isitindike. Imani isitindike. Kwa nini? Maisha ya kiroho ni maisha ya imani, kuishi kwa imani, sio kwa kuona. Kuishi kwa kuamini yale Mungu aliyosema ambayo bado hayaonekani kwa macho sasa, lakini unakubaliana nayo, unayashikilia, unayatenda kwa uaminifu, na katika hali zozote ziwe ngumu au nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaishi kwa imani, lakini pia unatenda kwa imani. Wengi wanaishi kwa imani wapo, lakini wanaotenda kwa imani wachache. Wengi wanaogopa kuishi, kujitahidi kuishi maisha matakatifu, lakini kufanya ya kupasayo kwa imani, hapo ndio wachache.
Kukabili vita kwa imani, kushambulia shetani kwa imani, hapo ni wachache. Wengi wanalalamika, wengi wanasikitika, wengi wanaogopa, lakini wanasema wana imani. Wana imani tu ya kusimama. Sasa huwezi kuwa na imani nusu ya kujisimamia mwenyewe, kwa sababu kama huwezi kushambulia basi utashambuliwa, na ukiwa mwoga wa kushambulia basi utashindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inakabili vita. Imani haisimami tu ingojee mambo yitokee. Imani inateka eneo, inakuza ufalme, inapanua mipaka, inaongeza ufalme. Mtawala yeyote angependa kuwa na ufalme mkubwa ili kuwa na uhakika, kujiwekea uhakika wa usalama wa maisha yake. Ndio maana katika madola ya zamani, yale mainchi ya zamani yalikuwa yanakusanya madola. Kila mfalme alipigana kuhakikisha kwamba anahakikisha hakuna mfalme yeyote anayesikika popote kwamba ana nguvu. Kwa walihakikisha kila mahali anaonekana yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndicho ambacho sasa kinadai kwa maisha ya mtu kiroho, kimwili, kuanzia ndani ya roho yake anatawaliwa vipi na kutawala pamoja na Kristo. Maandiko yanasema tunatawala pamoja na Kristo. Tunatawalaje kiroho? Kuanzia ndani ya roho zetu. Ndani ya roho zetu tunatawala na amani ya Mungu, kama vile maandiko yanasema amani ya Mungu iamue mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uhakika wa usalama utoke ndani ya moyo wa mtu. Amen. Lakini pia uwezo wa nguvu zake, kujua ana uwezo kiasi gani, lazima vitoke ndani yake. Aone mwenyewe katika maisha yake alivyosheheni au alivyojaza masiraha ya vita na nguvu za kutosha, kiasi ambacho anamuona adui kama duni kwake, hamtishi, ili kuisimamisha imani alionayo katika Mungu. Katika Ufunuo 12 tunazungumza maisha ya watakatifu na maisha ya kimungu kwa mtu wa Mungu yanayompasa awe nayo, au ayatafute kama hana, au aongezeke kama anatembea anaongezeka. Ufunuo 12:7, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka, yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Mahali pao hapakuonekana. Wale washindi walihakikisha wamesafisha kabisa. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu, au sasa ni salama, sasa tuna hakika. Kama ni kupumzika tupumzike, kama ni kula ndio tule, maana sasa tumesafisha mbingu. Kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye ashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ametupwa. Kwa Mungu hapa Tunaona ushindi juu ya shetani na uasi wake. Sasa unasikia wale wanaozungumza wakasema wakishangilia, sasa kumekuwa wokovu. Manake unapopigana vita uhakikishe uachi vita mpaka umemaliza kushinda. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kushughulikia vita mpaka usikie. Ndio maana mtu anayeomba hawezi kuacha akiingia magotini mpaka asikie amani moyoni kwamba sasa yatosha, unaweza kuacha kuendelea kuomba. Kuonyesha kwamba maombi amefika kwenye kipimo cha ushindi, kwamba sasa kilichotakiwa nikifanye kimefanywa kwa utimilifu. Tuko pamoja? Ndio maana katika kanuni za kiroho mara nyingi watakatifu walipima maisha aliyokaa mtu katika wokovu. Ana umri gani katika wokovu? Ana miaka mingapi katika wokovu? Kwa hiyo anatazamiwa mambo gani katika wokovu? Kwamba sasa tunaweza kuona mambo yafuatayo kwake. Kwa nini? Anaonyesha, anaongezeka, anakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kuyachukua mambo mbali mbali na kuyatekeleza kwa wakati na kwa ufanisi ilivyotazamiwa. Amepevuka, amekutana na mbinu nyingi. Wasemaji wa dunia wanazungumza lugha moja, wanasema ukimwona nyani mzee manake amekwepa mishale mingi, kwa sababu nyani huwindwa. Sasa ukikuta kwamba mpaka amekuwa mzee bado yupo, ujue amekwepa mishale mingi, maana anatupiwaga mishale. Haikuwa rahisi aendelee kuwepo kufuatana mishale anayotupiwa, lakini mpaka sasa yupo, ujue amekwepa mishale mingi. Kwa nini? Maisha yake yamejua jinsi ya kuishi mahali pa hatari na kuziepuka hatari na kuzishinda. Pengine amepambana ameshinda, au amekwepa ameshinda. Ujanja wa maadui wote wameshindwa kumpata. Tuko pamoja? Hila zozote zilizofanywa juu yake zimeshindwa. Ndio maana tunaona bado yupo. Lakini sio hivyo, tunaona matokeo ya kuwepo kwake. Nini kinatendeka maishani mwake? Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya kanisa, nguvu ya kanisa au ya mwongofu, tumezungumza mara nyingi, hutegemea maisha katika Roho Mtakatifu. Hutegemea nguvu ile, imani isitindike. Hutegemea maisha alivyoyazamisha huyu mtu katika Roho Mtakatifu. Yesu alizungumza juu ya maisha ya wokovu wakati anaondoka, kwamba mtapokea nguvu, nguvu za kuwaendesha, nguvu za kuwawezesha, kuwawezesha kuishi, kuwawezesha kuzaa matunda, kuwawezesha kuishi kama ninyi binafsi, kuwa na uwezo wa kuishi maisha ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana kazi ya kufanya mambo mengi katika maisha ya mtu ambaye yuko ndani yake. Ana kazi ya kumkuza kiroho, kumwezesha kufanya mambo ya kimungu, kumwezesha kufanya mapenzi ya Mungu, kumpa akili ya kuepa na kujiepusha, kukataa na kupinga, kusimama na kusonga mbele bila kutetereka, kukabili vita. Unaona?
Ishi kwa ushindi, kushinda hila za shetani. Paulo anasema hatukosi kuzijua fikra za Ibilisi. Anafikiri nini shetani? Anatazamia nini kwamba anafanya hiki ili nini kitokee? Amepanga hili ili nini kitokee? Hatukosi kuzijua. Sasa anasema kwa hiyo basi ni rahisi kuzipangua, kwa sababu anajua rahisi kuzishinda, kwa sababu anajua fikra za shetani ni nini, anawaza nini, anawaza kuniangamiza. Dalili hii inaonyesha dalili ya kunivuruga, kwa anajua cha kufanya, huwezeshwa kufanya kinachopaswa ili kumdhibiti shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaonaje siku hizi tunadhibitiwa na maisha, tunadhibitiwa na nguvu za shetani, watu wanadhibitiwa, wakati sivyo. Unahitaji kudhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuzikabili, alafu unahitaji kuonyesha kazi iliyokwisha ya Yesu Kristo katika maisha yako, kumdhihirisha Mungu kwa ulimwengu, pale ulipo, pale unapokaa, pale unapofanya kazi, pale unapotembea, lazima Kristo adhihirishwe. Naona nguvu za shetani zitishwe, baraka za Mungu zidhihirike. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Mungu inatakiwa kuonekana katika maisha ya mshirika, katika miji, katika kanisa. Tunahitaji kuona nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu katika mshirika mwenyewe binafsi. Ana uwezo wa kufanya mambo kufuatana na umri wa kukaa kwake kanisani. Hashindwi shindwi, halegelege sijui, halegelegei sijui. Tuko pamoja? Kwa nini? Anaendeshwa na nguvu nyingine ya Mungu, ndio inaitwa neema ya Mungu. Inamwezesha mtu kufanya mambo ambayo si rahisi kuyafanya wakati anapoyafanya. Kumbe anaendeshwa na neema ya Mungu. Kwa nini? Neema ya Mungu ni ule uwezo wa Mungu unatenda kazi ndani yake kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Wanafanya mambo ambayo wengine wanasema huyu anafanyaje mambo haya, anawezaje haya? Lakini kumbe neema ya Mungu iliyo juu yake kwa kukaliwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu humwezesha yale ambayo unafikiri watu kwamba ni magumu, anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Katika Matendo 1:8 mtapokea nguvu. Na katika Yohana 1:14 maandiko yanasema Yesu alifanyika mwili, neno alifanyika mwili akaja kwetu, tukauona utukufu wa Baba, tukaona matendo makuu ya Mungu kwa kupitia Yesu, tukaona uwezo wa Mungu, tukaona wema wa Mungu. Kwa Yesu alikuja kumfunua Baba, kumweka wazi kwa ulimwengu. Sio kwamba wamuone Baba wema wake kwa kumwona tu wema, kwa kazi zake. Waliona jinsi wema wa Mungu kwa matendo. Ndicho tunachokihitaji kuona kwa Mkristo, udhihirisho wa matendo ya kimungu maishani mwake kila siku, popote, wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati kila Mkristo anakazana na kutumiwa na Roho Mtakatifu, tunatengeneza ukuu wa utukufu wa Mungu ulio mkuu sana duniani, unaozidi kujidhihirisha kwa wazi zaidi, kulingana na wale wanaotumiwa. Tuko pamoja? Kwa nini wanachangiana? Ni kama tuseme kwamba kila mtu ametawala pale. Sasa yule amesimama, shetani ameshindwa, na pale shetani ameshindwa. Vipi ile eneo ambalo wanakaa lina hali gani? Litakuwa na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Litakuwa ni mahali pa makimbilio. Kwa nini pale ibilisi agusi? Anashindwa daima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na imani idhihirishwe kwa maneno na kwa matendo. Imani huumbwa kwa kuitenda na kwa kuizungumza, kwa kuikiri. Yesu alihubiri kazi za Yesu za Mungu, alafu alitenda vitendo vya kimungu. Ndio maana lazima tuinene habari njema ya ufalme, tutangaze ukuu wa Mungu, alafu tuthibitishe kwa vitendo vya kazi za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Popote tunapokuwepo, kila mmoja. Ili swala si swala la watu kadhaa au watu fulani, la wote. Kwa nguvu ya kanisa au mwongofu hutegemea maisha yake katika Roho Mtakatifu. Katika Wagalatia 5 mstari ule wa 16 na 17 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho. Anaposema kwamba enendeni kwa Roho, ana maana muishi kwa Roho, muishi kiroho, muishi kwa kuongozwa na kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Nguvu ya kuishi kwenu, kutenda kwenu itokane na nguvu ya Roho Mtakatifu. Iwe kwamba ni madhihirisho ya kwamba mnakaliwa na Roho Mtakatifu. Kama vile matunda ya Roho Mtakatifu ni matokeo ya mtu anayekaliwa na Roho Mtakatifu, anayemilikiwa na Roho Mtakatifu, anayeongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa huyu tunaona matunda ya Roho Mtakatifu, matokeo ya tabia za Roho Mtakatifu. Kwa Roho Mtakatifu huzidhihirisha tabia zake kupitia mtu kwa matendo. Kwa mtu anapoonyesha matendo ya uungu, huonyesha anavyotawaliwa na kuongozwa na kuendeshwa na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu kazi yake ni kumdhihirisha Mungu duniani katika nguvu na utukufu, katika ushindi na utawala wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utawala wa Kristo ni watu. Sisi ndio ufalme wake, ndio utawala wake. Mfalme anakuwa na watu wa kuwatawala. Sasa watu wa kuwatawala kiroho ni watu waliokoka. Huo ndio ufalme wa Mungu. Kwa sababu lazima ufalme wa Mungu uwe na madhihirisho yanayoonekana kwa ulimwengu, ili kuonyesha ulimwengu kwamba Mungu ndiye anayetawala. Wanapoona vinatishwa kila vilivyokuwa vinatisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapokuwa tunasema, tunapotenda lolote tendo la kimungu, mtu wa Mungu anapaswa kulitenda kwa ukamilifu, bila ulegevu, kwa ukamilifu. Ikiwa ni maombi anaomba hasa, ikiwa ni ibada anaisimamia ibada kweli kweli katika maisha yake. Katika mambo ya kimungu hakuna jambo lolote la kimungu ambalo linapaswa kulitenda kwa ulegevu. Kwa sababu Mungu wakati wote utendaji wake ni mkamilifu, tena unatisha. Kwa lazima wanaotawaliwa na Mungu lazima waonekane kwa sura inayofanana na Mungu anayokalia ndani yao. Lazima kuonyesha kinatoka kwa Mungu kwa utendaji wa utukufu wake. Ndio maana anasema Yesu alimdhihirisha Baba, akaonyesha utukufu. Tuliziona nguvu za Mungu, waliziona watu nguvu za Mungu za Yesu duniani.
Na kanisa ilionekane kwa jibu kwa ulimwengu, lazima lidhihirishe kazi zake, ili ulimwengu uzione, alafu ulimwengu ukimbilie kupona. Kupona. Ndio maana lazima watu wa dunia wakukimbilie, kuonyesha kwamba wewe ni madhihirisho ya Mungu. Uonyeshe maisha yako, watu wakukimbilie. Kama ni kijana, vijana wakukimbilie. Kama ni msichana, wasichana wakukimbilie. Kama ni mama, kama ni baba. Kwa nini? Wanaona ukuu wa Mungu maishani mwako. Tuko pamoja? Udhihirishe uwezo wa Mungu. Unapokuwepo katikati ya vijana, waone ukuu wa Mungu kwako. Unapokuwepo kwa majirani, waone ukuu wa Mungu kwako. Wasione kulialia, kutetereka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo watu wanaanza kujenga imani kwa Mungu. Lakini kazi za Mungu zisipoonekana, watu watamwaminije Mungu? Yesu walipokosa kumwamini alisema, kama mniamini mimi, ziaminini kazi. Maana kazi zinazoonekana zinapindua mawazo yenu. Mmezoea kuona hivi, mnaona tofauti. Kuonyesha kazi za Mungu maishani mwangu. Ulimwengu uvutwe na Mungu kwa sababu ya udhihirisho wa watu wa Mungu wakimdhihirisha Yesu kwa matendo na maneno. Alafu wanapokaa pamoja kama watu wa ufalme, waonyeshe ule mshikamano wa nguvu kinyume na shetani kabisa. Na popote wanapokuwepo, ibilisi asikae. Ndio maana lazima shughuli kubwa mojawapo ni kushughulika kwamba katika ufalme wetu hatutaki kumwona shetani katikati yetu. Hatutaki. Lazima waweke hivyo. Lazima uweke hivyo. Lazima uwaze hivyo. Lazima utafute hivyo. Shetani hapa asikae. Asikae moyoni mwangu, asikae kwenye mawazo yangu. Asikae shetani. Akae Mungu. Ni kusudi la Mungu kwamba ajidhihirishe wazi wazi katika kanisa lake na kwa kila Mkristo. Ni kusudi la Mungu ajidhihirishe wazi wazi, umuone mwenyewe wazi wazi, useme kwa kweli, kama wale wanasema nimemwona Mungu. Umemwonaje Mungu? Kwa kazi zake, udhihirisho wake kwamba anakaa ndani yangu na yu pamoja nami. Naona matendo yake yananishangaza, jinsi anavyojifunua, anavyopangua ngome. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wito, ndio kusudi la kujifunza. Mungu anataka hayo. Nimesema ni kusudi la Mungu kwa kila aliokoka kwamba ajidhihirishe wazi wazi. Mungu anataka ajidhihirishe wazi wazi. Katika Mambo ya Nyakati anasema macho ya Mungu hukimbia duniani mote, ajionyeshe mwenye nguvu kwa waliokamilika mioyo kuelekea kwake. Ajionyeshe mwenye nguvu. Ajionyeshe kwa wasichana, ajionyeshe kwa vulana, ajionyeshe kwa kijana. Ndio maana tunasema kwamba kijana, tukimwona kijana, tuone kijana anawaleta wengine kwa Yesu. Tuone unawaleta wengine kwa Yesu wanaokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuonyesha una nguvu za nani? Tuone ukiwahudumia wenye shida. Tuone ukiwahangaikia wenye dhambi.
Tuone ukiwahangaikia ndugu wanaolemewa unawasaidia, wanaopotea unawarudisha, unawatafuta. Yale maisha ya Kristo ya kutafuta ulimwengu lazima yawe katika maisha ya mtu aliyejiliwa na Mungu. Kwa sababu gani? Anapokea ile mzigo wa Mungu. Mzigo wa Mungu. Tunapojiliwa na Mungu lazima tupokee hali ya Mungu. Kwa mfano, Yesu anapenda roho. Shauku yake ni roho za watu. Kwa pendi roho isiokoke na pendi iliyokoka ipotee. Akubali. Sasa ndicho ambacho kama umeokoka kiwemo moyoni mwako, kuhakikisha hakuna anayepotea aliyepatikana katika ufalme wa Mungu. Unawajibika kumlinda, kumwokoa, kumponya, kumtafuta. Tuko pamoja? Hivi ndivyo ilivyo mwili. Tumesema wakati mwingine ufalme wa Mungu pia unalinganisha na mwili wa Kristo. Mtu angekuwa na viungo katika mwili wa Kristo, angeona kidole hakipo, angeona kidole hakipo. Asingekosa kuwa na habari kwamba kidole hakipo. Asingekosa habari kwamba sikio limekatika. Asingekosa habari kwamba ukucha nimejikwaa, umejing'oka. Asingekosa habari kwamba jicho linauma. Angeshiriki maumivu yale. Huo ndio Kristo, ndio kujenga ufalme wa Mungu na ndio utawala wa Kristo. Kwa sababu ule uharibifu wote unatokana na shetani. Sasa unamdhibitije shetani? Ni pale unapoona, pale anapoharibu, unakuwa kwanza kufika kutengeneza au kuzuia. Tuko pamoja? Huo ndio kukua katika wokovu na ndio utu uzima na ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya yule anayejiliwa na Roho Mtakatifu. Anakuwa na uwezo wa kutambua, kupambanua, kuwajibika, kujitoa, kujitolea, kurekebisha, kuponya, kuganga. Ndio kazi ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Ndio maana nazungumza katika matunda ya Roho Mtakatifu. Katika ile tunda Roho Mtakatifu kuna anataja kama matunda 9. Sasa yale matunda 9 yote ni huduma. Utu wema. Mtu anaonyesha utu wema vipi? Kwa nani? Kwake mwenyewe. Anaonyesha utu wema kwa watu. Fadhili. Fadhili mtu anaonyesha vipi? Anaonyesha kwa kuwafadhili watu. Upole. Kwani upole anaonyeshaje? Anaonyesha kwake, anaonyesha kwa watu. Wanaona upole, wanachuma upole. Imani. Imani ndio anaweza kuwa kwa ajili yake pia, jinsi anavyosema imani, lakini pia udhihirisha imani yake kwa kusaidia wengine kwa imani yake. Kwa yale matunda ya Roho Mtakatifu ndani yake ni udhihirisho wa ukamilishaji wa mwili wa Kristo. Ndio maana anasema karama hizi zote kazi yake ni kujenga mwili wa Kristo, kuimarisha. Usisambaa, usigawanyike, usipotee, usiyeyuke, uimarike, ukamilike, alafu Yesu aje. Tuko pamoja? Sasa huu anasema mwili huo hujijenga wenyewe. Kwani unajijengaje wenyewe? Unajijenga kwa sababu unakaliwa na Roho Mtakatifu mjenzi. Unajiungamanisha wenyewe. Unaona? Unajishikamanisha kwa nguvu inayotenda kazi ndani ya Roho Mtakatifu. Nguvu ya Roho Mtakatifu haina ubinafsi, inamtaka mwingine, ina shauku kuunganika na mwingine, inataka uzima wa mwingine, inawaza habari za mwingine. Wakati nawaza kwa ajili huyu, naye anawaza kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Anafikiri vizuri kwa ajili yangu na mimi nafikiri kwa ajili yake vizuri. Kwa nini? Roho Mtakatifu aliyeko kule ndiye aliyeko kwangu. Namuonea vizuri yule, namuonea vizuri yule, na yeye ananionea vizuri mimi. Namtakia mema na yeye ananitakia mema. Kwa nini? Tuna roho yule yule, ndiye kazi yake. Lakini hatuwezi mimi namtakia mema, yeye ananitakia mabaya. Namfikiria afanikiwe, mimi namfikiria angamie. Labda awe nje ya mwili wa Kristo, nje ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata akiwa nje ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anataka yule apambanue, agundue uovu wake, atubu, aache. Kwa hiyo nguvu ya Mungu ikiwa katikati ya kanisa, uovu hauwezi kukaa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji nguvu za Mungu katika maisha yetu. Matendo 5, Matendo ya Mitume sura ya 5. Tunaweza kuona kazi ya Roho Mtakatifu inavyofanya kazi ndani ya mwili wa Kristo, ndani ya waliokoka. Mstari wa 12 anasema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, na wote walikuweko kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Sasa mstari wa 13 ni muhimu sana. Anasema, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao ila watu waliomwadhimisha. Hakuna yeyote aliweza kujichanganya ndani ya kanisa alafu akafichika asionekane, asiye sawa. Yeyote ambaye angeingia ndani ya kanisa asiye sawa alijulikana na wote. Na ndio maana haikuwa rahisi kwa asiye sawa kujichanganya, angeishia huko nje, kwa sababu ile nguvu ya uovu iliyoko ndani yake ni roho ya shetani, na roho aliyeko ndani ya Hawa vinasigana, na kwa kuwa roho iliyomo ndani yake ni ya uovu, haiwezi kustahimili mbele ya roho wa Mungu atendaye kazi ndani ya Hawa. Kwa haikuwezekana kuchangamana, ilikuwa ni vigumu kuchangamana. Kwa nini? Kila aliyokoka alihakikisha maisha yake hayana mchezo, hayana kona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila alipomtafuta Mungu alimtafuta kwa dhati, alikuwa anamaanisha. Kila alipomwisha Mungu alikuwa anamaanisha. Kwa Mungu akajidhihirisha kwa kiasi kikubwa maishani mwao. Ndio maana anasema hivi, ule mstari wa 13 anasema, na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao au aliyethubutu kukaa pamoja naye. Hakuna. Ilikuwa haiwezekani. Lakini leo vipi? Tunaweza kukaa na wenye dhambi, tunaweza kukaa na wachawi, tunaweza kukaa na wazinzi, tunaweza kukaa na waongo, unaona, wasengenyaji. Kwa nini kupoa? Tunahitaji kufufuka. Nasema tunahitaji kufufuka ili ulaghai wowote uwe unakuwa wazi, na shetani akikaa katika moyo wa mtu ajue hapa hapakaliki, asithubutu. Hiyo ndio kanisa. Ndio nini? Ndio kanisa. Kanisa la Kristo sio mchezo. Lina uwezo, lina nguvu, Lina macho, lina ukali kwa hali yake. Lilipo hapakaliki shetani. Hawezi kustahimili shetani kuvumilia kukaa hapo. Na ndio maana tunatafuta. Na ndio maana lazima tutafute na kuendelea kutafuta. Yuko wapi Mungu wa kweli atendaye kazi ndani ya watu wake? Hatuhitaji ulaghai, Ukristo wa uongo. Mtu anakuwa Mkristo kanisani, nyumbani kwake ni mpagani. Huo ndio unaodhoofisha nguvu ya Mungu. Kwa sababu Mungu hawezi kujidhihirisha mahali kama hapo. Ndio maana sasa wale walio na Mungu wanahitaji kuchochea. Dawa ya kusafisha kanisa ni watakatifu kuzidi kujitakasa, alafu na kuzidi kusimama imara kwa macho makavu mbele ya shetani. Tuko pamoja? Hicho ndio kinachotakiwa. Aliye mtakatifu lazima atafute Mungu. Uko wapi Mungu utendaye maajabu? Hatutaki usingizi wa kiroho. Hatutaki watu wanakuja kanisani wanalala kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki watu wanakuja kanisani kumbe huko wamedhulumu watu, wamefanya ulaghai. Tunataka watu wabadilike. Wakija kwetu wakutana nguvu za Mungu, wabadilike, watubu dhambi yao, alafu wageuke, wasije kuishi na dhambi katikati yetu, wasiishi na dhambi nyumbani mwetu. Niwahi kuzungumza hapa kwamba sisi huko nyuma huwezi kukaa na ndugu asiyeokoka, haiwezekani. Huwezi kukaa naye wiki moja. Kuna mawili, ataokoka au atakimbia. Hayo tu. Hilo ndiko ndio kanuni, principle, kwamba akija ndugu yangu hapa, tulikuwa tunatamani sana waje. Wakija unajua aingie kwenye wigo, aingie kwenye mtego. Akifaulu kuingia tu hapa, aponi, atatoka na wokovu au atakimbia. Kuna wao walijua. Mnaenda kwa nani? Kwa yule. Hey, yule kila siku ni kuokoka. Mtaweza kukaa naye? Kwa waji. Hatumwambia karibu nimetengeneza vinono. Hawaji. Lakini leo tunaweza kukaa mwaka mzima na mtu asiokoka ndani ya nyumba. Wengine tunaweza kukaa na wafanyakazi hawajaokoka miaka yote. Na mwisho wanaanza kutufinya. Kwa sababu hata sisi kuomba hakupo. Kwa kumbe naye amekuja kufanya kazi yake na anahirizi. Watakuwa na kufinya finya. Tuko pamoja? Tuamke. Anasema kanuni ya kanisa, walioshikamana nao ni wale waliomwadhimisha Mungu. Yaani watu waliomtukuza Mungu maishani mwao. Watu ambao maisha yao yalimpendeza Mungu. Hao ndio walikaa hapo. Ndio ulikuwa ushirika. Ushirika ulikuwa na nguvu. Ungefuatilia maisha ya Yesu na wanafunzi, hakuna walipomwacha mwenye dhambi kamwe. Hakuna waliporuhusu kuishi na mwenye dhambi kamwe. Walisema naye. Kwa nini? Roho Mtakatifu tunayepewa sio bubu. Anatamani kufanya wanadamu wote wanaokoka wote. Shauku ya Roho Mtakatifu ni kukamilisha kazi aliyokuja kuanzisha Yesu ndani ya muamini. Kwa akiwa ndani yako hata kuruhusu unyamaze, atakulazimisha useme na mwenye dhambi tu. Hapo ndipo sikia amani. Yaani hata useme naye hata kama haokoki, lakini umeshasema naye, hapo ndio unaweza kusikia amani. Lakini kama unasikia amani na unasema na Roho Mtakatifu, kuna swali kubwa la kuulizwa, huyo ni roho gani aliyeko ndani yako? Kwa sababu Roho Mtakatifu yule wa Kristo Kazi yake ni kusema. Katika kitabu cha Yohana sura 16, maisha haya ndugu zangu ndio maisha yanamfanya Mkristo awe moto. Maisha ndani ya Roho Mtakatifu. Yohana 16 mstari wa 8 anasema, naye akisha kuja huyo, yani Roho Mtakatifu. Labda nianzie 7. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Msaidizi. Bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Na akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki. Yaani ataubainishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki. Roho akija hataacha mwenye dhambi bila kumhukumu kwamba wewe una dhambi, huna haki ya Mungu, ni mwovu. Atamfunua tu akija, kazi yake ni hiyo. Ndio maana akazungumza katika Matendo 1:8 akasema atakuwa mtapokea Roho, anasema anasemaje? Nanyi, anasema mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Ushahidi ule hautokani na nguvu zetu, unatokana na msukumo wa Roho Mtakatifu. Ndio unamsukuma mtu kwamba sema naye habari za Yesu, sema naye habari za kuokoka, sema naye habari za kuhukumiwa jehanamu. Anazungumza, na unapoanza kusema tu, Roho Mtakatifu anaanza kumtofautisha, kumshuhudia, kumhakikishia habari ya uovu wake na hukumu inayokuja na haki ya Mungu. Ndio maana mtu atakuwa rahisi kuanza kutubu. Lakini iko wapi leo makanisani? Wako watu wanakaa na wenye dhambi tu. Wenye dhambi ndio wamewashuhudia. Unaponyamaza mwenye dhambi anaanza kukushuhudia. Anakushuhudiaje? Anaanza kusimulia maovu. Anaanza kusimulia matatizo, na wewe utaanza kusikiliza. Na utaanza kusema ni kweli maisha ya sasa hivi. Huo ni ushuhuda wa mwenye dhambi. Yanashuhudia anayoyaona duniani, anaona machafu, maovu, ndio anayozungumza. Kwa ukinyamaza atakuwahi. Ndio maana Roho Mtakatifu hawezi kumwacha hata sekunde chache. Kwa muda mfupi tu ataanza kusema. Tena wakati wote ukiwa na Roho wa Mungu yule kweli aliyetumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnisikilize. Kwa nini wakati mwingine madhaifu yametubana? Kwa sababu nguvu ya Mungu ni chache maishani mwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunatetereka wakati wa vita? Kwa sababu udhaifu wa nguvu ya Mungu ndani yetu. Mambo yale yanayosababisha tujae nguvu hatuyataki, hatuyashughulikii. Naona? Lakini kumbe Roho Mtakatifu akiwa juu yako na ndani yako akikuhimiza katika mambo hayo, huwa ana kawaida ya kukuchochea, kukuweka katika muundo wa utendaji. Anakuchonga kuwa chombo na kusafisha kinywa chako kiwe na mishale mikali ya kutupa maneno yanayochoma mioyo ya watu. Si kwa kusema vibaya, maneno hata kama yatasema kwa ulaini, lakini yanapoingia ndani ya moyo mtu yanamchoma, yanamhukumu, anaona sababu kabisa ya kutubu. Sasa haya unapofanya kazi, unaitunza imani isitindike. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani inatunzwa kwa kazi, sio kwa kuendelea kusikiliza si basi na kuondoka nyumbani. Huwa imani unaposikia, unapoipeleka kwenye mazoezi, unaifanya inawili, iimarike, alafu idumu, isiondoke.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu inakufa. Mara nyingi leo shetani amejaza hofu kwa watu waliokoka. Waoga kushuhudia kabisa. Unajua kwa nini waoga? Hawana neno la Mungu, watashuhudia nini? Aliye naye mwana anao ushuhuda, asiye naye mwana hana ushuhuda. Ukiwa na mwana Yesu Kristo utakuwa na ushuhuda. Ukiwa na neno la mwana Yesu Kristo utakuwa na ushuhuda. Neno la Mungu ni mwana, ni Yesu Kristo, likiwemo ndani na Roho Mtakatifu, hutanyamaza. Petro na Yohana wamehubiri, wamemwombea kiwete, ametembea, wanatishwa. Wanasema tunawaambia tangu sasa, baada ya kuwakamata na kuwachapa, msiseme kabisa habari za Yesu, msiseme wala msiwaambie watu. Petro anachochewa na hasira ya Roho Mtakatifu ndani, anafumuka, anasema sisi hatuwezi, ni haki yenu, ni haki yenu kwamba sisi tuache kuhubiri habari za Yesu, amweni wenyewe, lakini sisi hatuwezi kunyamaza. Nani atakayesema hivyo? Ni yule mwenye nguvu za Mungu, mtu anayezima mishale kwa imani, aliyechochea nguvu hizo kwa matendo. Imani inaimarishwa, inachochewa kwa matendo, kwa kutenda unavyopaswa. Wengine Roho Mtakatifu alikuwa anasukuma kusema, waliogopa, alinyamaza. Thesalonike wa kwanza 5:19 anasema msimzimishe Roho. Watu wanasema mnamzimishaje Roho? Roho Mtakatifu huwa anasema ndani ya roho ya mtu. Akisema usipofanya anachosema, anazidi kusema usemi, anapozidi kusema fanya ufanye, au sema usemi, mwisho ananyamaza. Pale unamzimisha. Unaona? Sasa kwa kuwa umemzimisha, utarutubishwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko yanasema bali nyinyi wapenzi, mkijijenga katika imani yenu iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho kila wakati. Roho Mtakatifu, hata wale wanaofurika Roho Mtakatifu ni wale watendaji kazi pamoja na Roho Mtakatifu, ndio wanaofurika Roho Mtakatifu. Akianza kuomba anasikia mafuta ya Roho Mtakatifu, mbubujiko wa Roho Mtakatifu, alafu anasikia kuimarishwa na Roho Mtakatifu. Hata akitoka mahali pa kuomba anasikia kama jitu lililojishindilia nguvu. Ndio maana anasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, hujijenga utu wake, hujirutubisha, hujinemesha, hujikuza, hujiboresha. Tuko pamoja? Lakini ananyamaza, anamzimisha. Kwa kizimisha imani inaweza kushuka. Maana imani inatakiwa kwa kazini wakati wote, kazini, kwenye matendo. Kwenye matendo. Inapokuwa kwenye matendo inazidi kunawili, unazidi kuing'arisha. Inazidi kuwa kali, inazidi kuwa imara, inazidi kuwa thabiti, inazidi kumkongomelea huyu mtu. Alafu mtu anazidi kuwa na ule uwezo. Kwa sasa hapo Mungu anaanza kufunua mengi mengi katika maisha yake, kwa sababu Roho Mtakatifu anapata nafasi. Kwa Roho Mtakatifu anazidi kufunua kingine na kingine na kingine na kingine, kwa sababu sasa naona huyu ni mtendaji wa kazi. Kwa anasema na hiki, anamwachia na hiki, anaachia na hiki, anaachia na hiki, anaachia na hiki. Ndio maana unaweza kushangaa mtu anaweza mambo mengi. Watu wanajiuliza kwa namna gani amemruhusu Roho Mtakatifu ndani yake. Roho Mtakatifu ana kazi kubwa, ana mambo mengi ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani isitindike. Tunaona Petro anamwambia nimekuombea imani yako isitindike.
Utakapoongoka uimarishe ndugu zako. Utakaporejea katika wokovu uweze kuwa chombo cha kuwasimika wengine. Ndio tunaona matokeo yake Petro siku alipojazwa Roho Mtakatifu, siku ya Pentecost. Hofu yote iliondoka kwa Petro. Uoga wote uliondoka, aibu zote ziliondoka. Kwake kifo alikuwa tayari sasa, chochote kije, lakini lazima apigane kwa ajili ya Yesu Kristo, amtetee. Lakini pale mwanzo alishindwa kumtetea Yesu, alikimbia mambo yalipozidi. Kwa nini? Roho Mtakatifu alikuwa hajaja kwake. Lakini siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alipokuja, tunaona mabadiliko. Walikuwa wamefunga milango, wanaogopa hofu ya Wayahudi kwa sababu Yesu ameondoka. Wanaimba ndani na madirisha yamefungwa. Lakini Roho Mtakatifu aliposhuka, kwanza madirisha yote yakafumuka, yakafunguka. Kelele, watu wakakusanyika kuzunguka ile nyumba, Wayahudi na nini na nini, wakaja kabisa na Mafarisayo, majitu ya kidini kabisa yanatisha. Wakaanza kusema hao walevi hawa. Petro akajitokeza nje, ambaye alikuwa anajificha, sasa akatoka nje mwenyewe, nje ya mlango. Akamwambia sikilizeni. Wote wakasema nyamazeni, Petro yule. Unaona? Kwa nini? Roho Mtakatifu ameshuka, amemthibitisha kama chombo cha Mungu sasa. Tunaona Petro anahubiri kwa ujasiri sasa. Umati wa watu huko nje. Maandiko yanasema watu 3,000 wakageuka, wakamwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana leo Roho Mtakatifu akiwa ndani ya kanisa, lazima tushuhudie nguvu za Mungu. Tusishuhudie udhaifu wa kanisa. Tushuhudie udhaifu wa nguvu ya Mungu, madhihirisho ya Mungu mwenye nguvu, kumleta Yesu katikati ya vita, abomoe ngome za shetani. Tujitokeze, tujidhihirishe, tumfunue. Ndio maana lazima tumseme Yesu popote, wakati wote, bila hofu, kwa lengo la kuwapata watu. Ndio maana kama leo tungeshangaa, tungeulizana hapa, wangapi wamekaa miaka 5 kanisani hapa? Alafu tuwaulize, umewaleta wangapi kwa Yesu? Umewaombea wangapi? Umefanya huduma kwa ngapi mpaka umewaleta hapa kanisani? Tungeshuhudia umati wa watu. Lakini leo mpaka mikutano ifanyike. Sio msingi wa kanisa kwamba lazima mkutano ufanyike. Hapana. Kila siku ni mkutano. Kila siku ni siku ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mkutano wa watu wawili, kuna mkutano wa watu watatu, kuna mkutano wa watu wanne, kusema habari za Yesu. Kwa nini? Msukumo wa upendo. Maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Kilichosababisha Mungu kumtoa mwanawe pekee ni upendo. Alisukumwa na upendo moyoni mwake. Na katika Warumi 5 maandiko yanasema tunapookoka tunamiminiwa pendo la Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Lile pendo ambalo lilikuwa ndani ya Yesu tunamiminiwa. Kwa sasa tukimiminiwa lile pendo lazima litusukume. Ndio maana nasema pendo la Mungu, upendo wa Mungu watubidisha, unatubidisha, unatusukuma kufanya mapenzi ya Mungu. Unatufanya tuhatarishe maisha. Unatufanya tuwe tayari maisha. Upendo wa Mungu. Yesu, Petro aliulizwa mara tatu, Petro wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Akasema naam Bwana, nakupenda. Yesu akarudisha mara mbili na ya tatu. Mwisho Petro akahuzunika. Lakini alikuwa na maana gani Yesu? Alikuwa anaona moyoni mwake Petro anapovutwa na vitu vingine, Alisema nakupenda, alafu baada ya muda mfupi, siku tatu tu akawa amemwacha, amerudi kuvua. Ameshawishi ndugu zako tuende, Bwana Yesu wetu, Bwana wetu amefariki. Amefariki siku tatu. Sasa hakuna tena maendeleo, turudi kuvua samaki. Na watu wenzao wakasema na sisi kweli tuende kuvua samaki. Wakarudi ziwani kuvua. Sasa Yesu anatokea, anakuta wako kuvua samaki. Siku ngapi? Tatu. Ndio unaweza kuona. Lakini je, vipi siku alipokuja Roho Mtakatifu juu yake? Hata siku ile amefika wakati wa kuuawa Petro, wanamkamata wamchinje kichwa, wamsulubishe. Anamwambia, mimi kwa namna kifo changu sasa hivi siwezi kufa kama alivyokufa Bwana wangu, si stahili. Mlimsulubisha Bwana wangu kiwima, mimi msulubishe kichwa chini, kiname kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kwa nini Roho Mtakatifu ndani yake. Nguvu ya kanisa isiyozuilika inategemea Roho Mtakatifu ndani ya kanisa. Ndio maana hata tunapozungumza kuomba, lazima mtu aelewe kwa nini tunataka kuomba mara kwa mara katika Roho Mtakatifu. Kwa sababu ndio kanuni ya kutunza uwezo na nguvu ya imani ikae pale pale na utendaji wa Roho Mtakatifu ukae pale. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 4, uone kwamba mitume walipotishwa, maandiko yanasema walirudi kwao, walirudi kanisani, wakaitana, tukusanyike jamani, kuna jambo limetokea zito. Matendo 4 mstari wa 23 anasema hata walipofunguliwa wakaenda kwa watu wao. Wamefunguliwa kutoka wapi? Gerezani. Wakaenda kwa watu wao, wakawapasha habari ya mambo yote walioambiwa na wakuu wa makuhani na wazee. Nini kilitokea baada ya kuambiwa taarifa hizi? Anasema nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Wakampazia sauti. Unajua, unaweza kuona lile neno kupaza sauti, kumpazia sauti, ni ile seriousness, ile kumaanisha ya baada ya tukio, kila mmoja anaingia kwenye maombi kwa style ipi ya nguvu. Kwa nini? Ndani kuna msukumo wa Roho Mtakatifu ambaye anatafsiri vitu na vitendo kiroho na kuviona athari yake na madhara yake kihalisia na kuona njia sahihi ya kutatua tatizo. Kwa Roho Mtakatifu ana akili zote, maana ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hao unaweza kuona walipoambiwa wakakusanyika wote, alafu wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja. Wakaanza kusema pale, wakirejea maandiko ambayo yalikuwemo katika mioyo yao. Ndio maana muhimu wa kuwa na neno la Mungu ndani moyo wako. Unapoomba unasimamia neno lipi? Kuna ahadi gani ya Mungu? Mungu amesema nini juu ya unaloomba? Je, kuna taarifa yoyote Mungu amezungumza katika maandiko matakatifu juu ya hicho unachoomba? Sasa ukisoma pale anasema hivi, sikia. Wakasema na mstari 24, na waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola wewe ndiye Mungu, ndiye uliyefanya. Anaposema Mola ndiye Mungu, anamaanisha sana kwa lugha na tafsiri ile ya awali ya Kiyunani. Manake wewe ndiye pekee mkuu na uliye juu ya yote. Hakuna mtu mwingine wa kutisha. Uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo.
Na ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Unaona, unarejea. Ulinena. Alinenaje? Ulinena hivi: mbona mataifa wamefanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuwa wamefanya shauri pamoja juu ya Bwana, juu ya Kristo wake. Maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu Kristo, Yesu uliyemtia mafuta, ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Sikia matokeo yake. Hata walipokwisha kumwomba Mungu mahali pale walipokusanyika, pakatikiswa. Pakatikiswa. Kwa nini? Walipokuwa wanapeana kwamba tuombe, tuingie kwenye maombi, kila mmoja alikuwa anamaanisha. Hakuna ambaye alikuwa anakuwa nyuma nyuma, hakuna ambaye anaamua vyake, hakuna anayefanya vyovyote. Kama kanisa walikuwa wanaingia wote kwa nguvu moja. Na Mungu hujali sana ule mwitikio wa yale makubaliano na mapatano tunapewana pamoja. Tunasikiaje? Tunakubalianaje? Tunaona hapo walipompazia Mungu sauti yao kwa moyo moja, mahali walipotikiswa, walipokusanyika pakatikiswa. Manake Mungu mbingu zilitikia maombi ya watu waombao mahali hapa. Wote wakajaa. We angalia, walikuwa wameshajaa siku ya Pentekoste. Sasa hapa anasema wakajaa, manake wakafufuliwa, wakauishwa, wakaongezwa, wakaamshwa, wakachochewa, ili vile vi element, vidalili vya hofu vyote viyeyuke, kusiweko na namna yote ya hofu, bali Mungu atawale mioyo yao. Na ndio maana lazima ujiulize, unapokabiliana na mambo unakuwa na ujasiri kiasi gani na unakuwa na hofu kiasi gani? Hapo ndipo kujiuliza, hofu hii inatoka wapi kama na hofu? Kwa sababu Roho Mtakatifu hana hofu, haogopi chochote. Yeye haogopi mpaka kuingia mautini. Roho Mtakatifu huingia mpaka mauti. Lakini sio unaweza kuanza kutishwa. Tuko pamoja? Unaweza kutishwa. Je, unapotishwa unasemaje? Unapoogopeshwa, unapobanwa, kauli zako zinaendeleaje kusema? Unaposongwa unasemaje kichwani na moyoni una msimamo gani? Hilo ni muhimu sana. Ndio maana nasema imani isitindike, kwa sababu kuna kutindishwa, kuna kutishwa, lakini imani isitindike, isitishwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ni lazima kudumisha maisha matakatifu ili kuwa na mahusiano na Mungu makamilifu. Tusimame.